PRADO TV with a lot more in the world. Please enjoy and subscribe. Hello guys, this is PRADO TV. Please enjoy and subscribe. Leo tungetamani kujua kuhusu malaika, zile viumbe ambayo sisi binadamu hatuzioni. Kuna viumbe ambayo sisi binadamu hatuzioni, lakini hizo viumbe zinaomba Allah kila wakati, tena zinaombea binadamu sisi wenyewe wanatuombea Allah, tena wanatamani tukuwe na maisha mazuri kila wakati. Hizo viumbe ni malaika, na ujue kila malaika ina kazi yake. Allah amepanga kazi zake kama kawaida. Kila malaika ina kazi yake juu ya anga. Allahu Akbar. Na pia vile vile ujue kila malaika ambaye Allah ameumba, kila malaika ina jina yake na ina kazi yake. Kama malaika ambaye iko karibu na Allah sana sana ni malaika Jibril. Huyu Jibril ndio malaika ya watume wote waliokuja hapa dunia. Jibril ndio Allah anamtuma na barua yeyote ikiwa Allah anataka kuongea na binadamu ambaye ni mtume katikati yetu. Alafu malaika mkubwa ya pili ni malaika Mikail. Mikail ndio analeta maisha kwa planeti yetu hapa dunia. Yeye ndio analeta maisha juu ya ardhi na chini ya ardhi na chini ya maji, kila mahali. Huyu malaika Mikail. Huyu malaika ndio anafanya tukue na fresh air, tukue na mvua, tukue na maisha mazuri juu ya ardhi yetu. Huyu malaika Mikail ndio anaendesha upepo. Yeye ndio anatengeneza mvua mpaka mvua inyeshe. Inamaanisha Mikail ndio anaendesha mvua. Malaika Mikail ndio anadunda chini ya ardhi mpaka earthquake ionekane. Yeye ndio anakisha milima zote mpaka ziwake moto. Pia yeye ndio anaendesha pia mawingu zote ambayo ziko juu ya anga. Mikail. Alafu ya tatu tuko na malaika Rakib na Atid. Hao malaika wawili Rakib na Atid, kazi zao ni kuandika kila kitu ambaye unatamka na mdomo yako, kila kitu ambaye, kila matendo ambayo unafanya, wale wanaandika. Kwa nini wanaandika? Wanaandika ili siku ya mwisho usibishane hata kidogo. Alafu ya nne tuko na malaika mkubwa anaitwa Israel. Huyu malaika Israel kazi yake ni kuchukua moyo ya binadamu. Huyu Israel ndio anachukua moyo za watu, alafu mwili inapelekwa kaburini. Tena huyu malaika Allah anaongea nao kila siku, kila wakati. Ndio kwa maana mtu akikufa msiseme kifo ni ya shetani. No, kifo ni ya Allah, na sisi wote tulitoka kwa Allah na tena tutarudi kwa Allah. Kifo ina uchungu nyingi sana, imeshinda hata wembe ambayo mtu anaweza kata nayo macho yako. Kifo ni uchungu, lakini sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu ya tano tuko na malaika wakubwa wanaitwa Munkar na Nakir. Hao malaika wawili ndio wanakutembelea pale kaburini mahali umelala. Sasa pale mahali umezikwa umelala, wanakutembelea kila wakati, wanakuuliza maswali vile ulikuwa. Tena wanakuuliza, kwani wewe haukujua utakuja huku? Kwani wewe mbona ulifanya hii? Kwani wewe mbona ulifanya hivi? Lakini ikiwa ulikuwa unatenda mazuri ukakufa kwa njia ya Allah, wakikuja pale watakuimbia, watakubembeleza, watakuletea heri nyingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu Allah. Sasa jipanga kujibu maswali pale kaburini. Alafu ya sita tuko na malaika pia mkubwa anaitwa Malik. Malik ni malaika ambaye hajawahi cheka tangu Mungu amuumbe.
Huyu ndio malaika ambaye roho yake ni mbaya. Ukiwa unafanya dhambi, anauliza ardhi, anaongea mpaka na ardhi, anauliza ardhi kama siku moja utawekwa ndani yake. Huyu ndio malaika wa Allah mwenye analinda moto. Huyu malaika ndio analinda moto. Huyu malaika Jibril alimlazimisha kucheka wakati Jibril alimpelekea Mtume Muhammad, mtume wa mwisho. Alicheka kidogo, lakini kuonekana wake ilikuwa kama mwenye analia tu, hajawahi cheka. Sasa kama mtume ndio alicheka nao kidogo tu, sasa wewe binadamu anaweza cheka na wewe? Tuseme Allahu Akbar. Alafu ya saba tuko na malaika Israfil. Huyu Israfil kazi yake inaitisha dunia na mbingu. Huyu ndio atapiga parapanda siku ya mwisho. Hiyo siku ni siku mbaya zaidi ambayo inaitisha mpaka malaika. Hiyo ni siku ambaye kila kitu itakufa mpaka malaika. Hiyo ni siku ambaye akipiga hiyo parapanda ama tarumbete yake, kila binadamu ambaye itakuwa uhai atakufa. Na pia vile vile hiyo parapanda yake itaitisha mpaka jua itawaka nyekundu. Huyo anaitwa Israfil. Ya mwisho tuko na malaika anaitwa Ridwan. Huyu Ridwan ndio anaishi karibu na Allah. Huyu ndio anaingiza watu peponi. Sasa huyu ndio anachukua wale wenye wame qualify anapeleka pale peponi. Tuseme Allahu Akbar. Je, uko sure utaenda peponi? Tuseme Allahu Akbar. Thank you. Please subscribe on our channel. May Allah bless you. By Hassan Muhammad.